أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، موضوعنا اليوم هو الأخلاق الحميدة، وأنا بإذن الله وتوفيقه سآخذ شطرا منه، لأن هناك علماء، هناك فقهاء، هناك أساتذة، هناك شيوخ تحدثوا كثيرا عن هذا الموضوع. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislam, insha Allah maudhui yetu ya leo kama inavyojieleza hapo juu kwamba al-akhlaqu alhamida ni tabia zilizo njema. Ayuha al-ikhwa, alaina an na'lama anna al-akhlaqa alhamida hiya min ahami sifat allati yatajalla biha al-insan au al-fard, وتعتبر أحد أسباب استمرارية للحياة على الكون في أمان وسلام. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tufahamuni kwamba kujipamba na tabia zilizo njema kabisa hiya min ahami sifat, ni miongoni mwa sifa zilizo kubwa kabisa, ni miongoni mwa sifa muhimu allati yatajalla biha al-insan au al-fard, ambazo kuwa hujipamba mtu huyu peke yake, lakini pia vile vile watutabaru ahadu asbab istimrariyati lilhayat fi amanin wa salam, lakini pia vile vile kujipamba na tabia njema inahisabika kwamba ni mwendelezo wa maisha yetu kuwa mazuri na pia kuishi katika hali ya amani na salama. Wa indama tantashiru wa tadhrau al-akhlaqu al-hamida fatazdadu al-hubbu wal-mawadda wal-wi'am baina jamii afradi al-mujtama. Pia vile vile tufahamuni kwamba itakapoenea au zitakapoenea tabia njema, basi zinatufanya tabia njema sisi kuishi au uongezekaji wa mapenzi na mahaba baina yetu Waislamu. Kadhalika ayuha al-ikhwa, alaina an na'lama anna ulamaana qasamuha ila qismain: husnu al-khuluqi ma'a Allahi azza wa jal, bimaana an taltaqiya tashri'ahu al-hakim. Thaniyan, husnu al-khuluqi ma'a an-nas, bimaana kafu al-adha au kafi al-adha wasabr ala al-adha wa husni al-hadith. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maulama wetu wamegawa tabia njema katika vigawanyo viwili. Kwanza ni husnul khuluqi ma'a Allahi azza wa jalla, kuwa na tabia njema kwa Mola wetu mpendwa kabisa, kwa Mola wetu mtukufu. Na hii maana yake ni nini? An taltaqiya tashri'ahu alhakim, maanake uwe mwenye kufuata yale mambo ambayo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuongoza.
Lakini ya pili, husnul khuluqi ma'a nnas. Pia vile vile maulama wetu wamegawa katika kigawanyo cha pili ambacho kuwa ni kuishi na watu katika tabia mzuri kabisa, tabia njema, wa bimaana kaful adha wasabru ala al-adha wa husnul hadith. Hii inatufahamisha kwamba ni kaful adha, manake kuondoa udhia, kila mambo ambayo kuwa yanakuudhi au yanamuudhi mwenzako usije ukamfanyia. Kadhalika wasabru ala al-adha, pia vile vile kusubiri, kuwa na subra katika vitimbi mbalimbali. Wa husnul hadith, lakini pia vile vile maneno yaliyo mazuri kabisa. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam qal alkalimatu tayyibatu sadaqa, kwamba utakapotamka maneno yaliyo mazuri pia itakuwa umetoa sadaka. Kadhalika ayuha alikhwa, rubama qad yasalu sail kaifa satastamiru hadhihi alhayatu bi akhlaqin hamida. Pengine anaweza kauliza muulizaji, vipi maisha yetu yanaweza yakaenda katika juu ya swala zima la tabia njema? Ayuha alikhwa, indana qudwatun hasana, indana uswatun hasana, ala wa huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah tabaraka wa taala wasafahu fi kitabihi alaziz wa innaka la ala khuluqin adhim. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, anaweza akauliza muulizaji, vipi tutaendelea na maisha yetu ya kila siku na tabia zilizo njema? Tufahamuni kwamba tuna qudwatun hasana, kigezo kilichochema, na si mwingine bali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu katika kitabu chake, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba hakika wewe upo katika kilele, upeo wa juu kabisa katika tabia zilizo njema. Walihadha kana Rasul sallallahu alaihi wasallam daiman yad'u Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika minash shiqaqi wan nifaqi wa su'il akhlaq. Dua hii ndugu zangu watukufu wa Kiislamu tunatakiwa tuiombe kila wakati, kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, Allahumma inni, ewe Mola wangu, hakika mimi a'udhu bika minash shiqaqi wan nifaqi wa su'il akhlaq, kwamba ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba, hakika mimi ya Rabbi najilinda kutoka kwako, nilinde kutoka kwako kutokana na nifaq, unafiq, shiqaq, mambo ya kugombana gombana, wa su'il akhlaq, na tabia zilizo mbaya kabisa. Ayuha alikhwa, hunaka wasail, hunaka adawat, hunaka ashiyaun muhimma idha tamassakta biha fa akhlaquka daiman takunu mustawiya, ala wahiya awwaluha as-sidqu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumalizie, kuna baadhi ya adawati au wasail, ashia muhimma. Kuna baadhi ya vitu utakaposhikamana navyo, basi tabia zako zitakuwa ni mustawia, siku zote zitakuwa zipo sawa sawa. Ya kwanza kabisa ni asidqu, kuwa mkweli. Siku zote utakapokuwa mkweli, basi tabia yako automatically itakuongoza moja kwa moja. Thaniyan, al-amana. Lihadha rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam summiya bisadiqil amin. Kitu cha pili kabisa ni kujikamatisha na amana. Unapoaminiwa ndugu yangu Muislam, basi na wewe jiaminishe. Isiwe mwenye kwenda kinyume katika mambo ya amana, unaenda khiana, unakula, pengine watu wamekuamini wanakupa amana zao, wewe unaziendea kinyume. Kwa hiyo tushikamane na kitu amana. Thalithan, ikramu dhaif. Kitu cha tatu kabisa ni kumkirimu mgeni. Hichi kitu tukikiangalia tunakiona kidogo tu, lakini kitu hichi tutakaposhikamana nacho basi tutakuwa na tabia zilizo njema kabisa. Rabian, ighathatul malhuf, pia vile vile kuwasaidia watu ambao kuwa hawajiwezi, mathalan walemavu, watu ambao kuwa mayatima, watu ambao kuwa hawajiwezi, lakini sana ni wale ambao kuwa walemavu ambao kuwa hawawezi kwenda, Tutakaposhikamana na hili, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, basi tabia njema zitatupamba moja kwa moja. Kadhalika husnul jiwar, pia kuishi na jirani muamalatan jamila, pia kuishi na jirani katika muamala, tabia, uishi naye katika tabia zilizo njema kabisa, isiyo unaishi na jirani katika hali ya kuchukiana, kubugudhiana. Kadhalika silatul arham, pia kuunganisha udugu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, jambo hili limekatika, udugu unakatika kila dunia inavyokwenda, basi udugu unakatika. Familia kwa familia hazielewani, familia kwa familia hazijuani. Ndugu zangu, ni kukosa tabia zilizo njema. Rubama aqifu inda hadha alhad, insha Allah sanuwasilu ila halqatin ukhra insha Allah. Nasema insha Allah tusimame hapa kwa hichi kidogo, tutaendelea katika halqa au darsa ambayo kwa inafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.